Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake na Latifa. Tunapiga naye story kidogo mama yetu hapa. Okay. Asema bwana anapata tatizo sana na mkwewe Salama kutokana na tabia anazozionyesha kidogo zipo tofauti. Mama, vipi hali yako kwanza?
Safi.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Bado na majozi na yale mambo?
Hapana. Sasa hivi mimi nina amani tu kwenye moyo wangu kwa sababu jana kama jana nilimuita Salama, nikamweka chini nikamwambia unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Nashukuru Mungu amenielewa, amesema kweli mama nimekosa, ina maana ni mtu ambaye amejua kosa lake, ameniomba msamaha. Kwa hiyo ni mwanangu, kwa sina budi kumsamehe na akili, na ikiwa ameshasema mama naomba nisamehe, kwa hiyo haina budi, maisha tunaendelea tu, tuko sawa.
Anasema yeye mgeni wa ndoa hivi vile vile yeye mazoea sana ni mama yake kwa sababu hajawahi kukaa na wako, alikuwa hajui hayo mambo.
Ndio hivyo sasa, inabidi sasa hivi akue. Kwa maana nikamwambia inabidi sasa hivi ukue, uone sasa hivi hauko tena, sio mtoto wa kule, wewe ni wa hapa. Ina maana sasa anachosema labda mama yake kwa karibu, hata kama mama yako yuko karibu. So tena wewe kwa sababu mama yako yuko karibu, basi kila kitu kidogo umeenda kwenu. Kila kitu kidogo umeenda kwenu, inakuwa sio sahihi.
Mabinti ni kama huwa waachi, tuseme ule utoto huwa waachi wanapoolewa kwao.
Ni kweli, yani mtu akishajichukulia yeye ni mtoto basi akili zake mpaka akifika kwa mume. Kumbe unapoolewa ina maana akili yako inabidi ipevuke. Unaona?
Wahame.
Uhame. Sasa anachofikiria basi nyumbani karibu kila kitu yeye nyumbani kwao, kila kitu nyumbani kwao. Kumbe sasa hivi wewe uko mji mwingine.
Ajiuliza angekuwa mbali ameenda kuolewa mkoa mwingine tofauti na mamake angefanyaje?
Hapo sasa. Yote kwa sababu ni kukaliana karibu. Ila nitamwambia Juma watatafuta eneo ataenda kukaa.
Oh, akae mbali kidogo.
Akae mbali kidogo. Hapo ndo nitakuwa nimefanya uamuzi sahihi sasa.
Ili ajue kwamba majukumu ya mke ni yapi na nikiwa ukweni nijue nafanyaje.
Ehe. Atakapokuwa mbali atajua jukumu langu li hivi, nikienda kwa mama mkwe jukumu langu natakiwa niende nyumbani. Yaani hivyo atakuwa na nafasi pale. Anaweza akakaa hata miezi miwili hajamuona mama yake. Itaenda mwisho wa siku atazoea.
Ulikaa labda na mama Salama umwambie bwana binti yetu anakosea hapa na hapa, au umeona yaishi?
Ah, mama Salama sijakaa naye na siwezi kukaa naye nikaongea naye kwa sababu nimeshaongea na mtoto. Ina maana mimi ni mzazi, nimeshakaa na mtoto na nimemuelewesha, ameshanielewa. Kwa hiyo naenda kwa mama yake ili kufanya nini? Na ikiwa mimi ni mama nishalitatua lile tatizo limeshaisha.
Yeye mwenyewe ulipoongea naye unaonaje, ana kinyongo labda kwa kuwa umemsema au kama mtoto ni mwepesi kujifunza?
Hapana. Salama ni muelewa, amenielewa na nimemuelewesha, ametambua, amesema kweli mama nimekosea. Kwa sasa hivi tutaenda sawa. Nikamwambia haina shida. Muhimu umeshajitambua, umejua kama ulikuwa umefanya kosa lakini sasa hivi umeshajitambua. Basi
Kuna pressure yote Salama anaipitia, labda ile pressure ya kusema tunataka mjukuu, tunataka nini?
pressure hiyo kwa kweli yani siwezi eti nikamtia mtu matatizo ni muda wote eti niseme mjukuu. Mtoto anatoka kwa Mungu. Kwa muda wake ukifika atapatikana. Kwa siwezi eti kama mama mkwe basi nikakae muda wote nimsakame mtoto watu kana kula tambi kisa mtoto. Inatokana na nini? Kama wenye hawajapanga na mume wake. Kwa sababu sasa hivi uzazi inabidi upange na mume wako, sio unakurupuka tu. Maisha sasa hivi ni magumu, hali imekuwa tight. Unaona mtoto anataka kusoma, mtoto anataka hivi na sio Juma na mtoto mwingine. Unaona? Kwa hiyo inabidi wajipange swala la uzazi na kushauriana kwa watu wawili. Kwa hiyo mimi siwezi kama mzazi nikakaa nikakurupuka, unipe mjukuu, mtoto watu ndio kwanza juzi. Nitakuwa tena ninanongwa na nina hila.
Wako wanakuaga hivyo, lakini
Wapo wako wenye changamoto zao. Mtoto watu kaingia siku mbili tatu tu, anataka muone akitapika, kasikia hichi anatamani. Sasa huo ni upumbavu.
maneno yao ya unajaza choo.
Maneno yao unajaza choo. Sasa mtu anajazaje choo? So mtu unapoenda tikisa umeolewa basi uweze kuzaa, hapana. Hiyo ni mipango baina ya mke na mume. Sasa muda wetu umefika tupate mtoto. Na kama Mungu hajataka utamforce. Muda wake ukifika atakuja tu.
Wewe sio mmoja wale wako wasumbufu asubuhi nini wewe? Mko umepika nini chai au kawaida tu?
Kwanza mimi nina tabia moja. Kwa sababu mkwe kama mkwe lazima mwenyewe ajitambue. Mimi nitakapoamka kawaida yangu nitafanya shughuli zangu zote. Kama ni chai nitapika, nitaweka kwenye chupa, atakapoamka mwenyewe. Kazi zipo nyumbani, haziishagi. Atafanya, kuna kupika mchana, Basi hivyo atafanya. So tena kwa sababu tena nina mkwe, basi pale nyumbani mimi tena nikakae kiti midole juu muda wote nakaa namsubiria. Huo ni unyanyasaji. Yule ni mkwe wangu, sio mfanyakazi. Hata wewe mfanyakazi naye ana haki yake. Kwa kisa basi mkwe ndo muda wote unamfanya kama mdada wa kazi. Wewe umefanya hiyo, wapo wako wenye tabia hizo. Tena wamejaa sana Dar es Salaam. Basi mwanae kaolewa, mwanae kaoa, basi ndio imekuwa sosi. Anataka kila kitu, mama mkwe afuliwe mpaka nguo. We mama, huo si unamnyanyasa mkweo? Matokeo yake mwanao anarudi mkwewe kachoka au anashindwa kumhudumia mwanao kwa kazi zako. Utahatarisha ndoa zake. Kwa sababu unamfanyisha kazi msichana watu hapunziki. Akirudi mume wake yuko hoi anakoroma tu. Unategemea nini hapo kinachotokea? Kwa hiyo wako wenye tabia hiyo jamani, tubadilike. Mkwe wako unapoishi naye ndani, ishi naye kama mtoto wako. Ishi naye kama unavyochukulia kabisa huyu ni mkwe wangu, pambo la mtoto wangu. Mfanye mkwe wako apendeze, mfanye mkwe wako akae ajue kama yuko nyumbani kwao. Unamfanya mtu mpaka anajuta kuingia katika ile ukoo. Unajua kuna wasichana wengine mpaka anasema najuta mimi kwa nini nimeolewa?
Kwenye hii nyumba.
Kwa nini nimeolewa katika hii nyumba? Mama si mawifi, si wewe tena ukikaa kutwa mnabadilisha nini wanabadilisha nini hizi CD tu muda wote. Amna, tusifanyiane hivyo. Yule naye ana haki.
Wanabadilisha channel.
Wanabadilisha tu channel, tusifanyiane hivyo. Kazi mnafanya kwa pamoja, mkipangiana majukumu, labda mwenyewe aone aibu, mtoto mwingine ana aibu, anakukunaba, unachukua beseni unataka kuosha vyombo, unataka mama acha nitaosha. Umefanya kazi sana mwanangu, pumzika, ngoja nikusaidie. Ndio tunavyoishi na wakwe zetu.
Vishindo labda mashindano ya wewe na yeye kwa upande wa mumewe sasa, yani mwanao, ile kutakataka vipesa, kwa sababu unakuta mwanao wa kiume alikuwa anakupa hela na sasa ameolewa, labda na yeye anachukua tena hela pale, au labda atakuzuia kabisa kukutuza wewe.
Hapana, yani mimi niko hivi kwa sababu mimi na mume wangu. Baba Juma niko naye ndani. Juma yuko naye ndani. Kwa hiyo Juma kama yuko ndani, tunaishi wote pale nyumbani, mimi majukumu yangu yako pale pale. Labda mwenyewe tu aamke aseme mama, tu leo tunafanyaje, tunapika nini? Hela hii kidogo ongezea, ndo watu tunavyoishi, lakini sio unamkandamiza mtu tena, kwa sababu na ule pale pia anataka apake losheni, anataka abadilishe viguo, mama yake akiumwa apate kumpatia msaada, meki meki, wana vijimchezo vimchezo hivi aweke 200 200. Sasa usimkandamize mtu. Mimi naishi na mko wangu kama Mzanzibari. Kipo amna, basi tunaishi hivyo.
Na fresh maisha yanaenda.
Kabisa yani tukikosa tunajua leo tumekosa. Mama leo tumefanya, mwanangu leo babako kaondoka kazini kama alivyoondoka hapa asubuhi mpaka sasa hivi ndani babako kaniachia shilingi 5,000 tu. Mama mimi ndani Juma kaniachia hela, kwa tunafanyaje? Tupikeni basi chakula, mnaweza mkapika labda cha moja kwa moja, mkaishi hivyo. Kwa hiyo tunaishi kwa staili hiyo.
Kuna wale wako ambao huwa wanawanyanyasa wenzao, inakuwa tatizo nini? Unakuta mtoto akishaolewa basi hata akikosana na mumewe unakuta mpaka mkwe naye anaenda kuingilia ugomvi, anapiga na kupiga naye, yani hata kwamba wanaweza wakayamaliza wenyewe inakuwa hakuna.
Hiyo mimi naona hiyo ni roho mbaya tu na tabia ya mtu. Kwa sababu wewe mwanao kashaoa, ugomvi wa mwanao na mkweo wewe inaingilia nini? Kama wana mambo yao ndani ya siri ya ndoa, wewe anakuhusu nini? Saa nyingine wamenyimana pa kunyimana huko ndani, wewe inakuhusu nini? Ugomvi wa mke na mume uache umalizane wenyewe, wakikushirikisha hapo sawa unaweza kuingilia. Lakini sio wamama wengi sasa hivi akiishi na mke wake ndani ana kazi ya kusikiliza kwenye dirisha. Basi ana kazi ya kumsonya, nyo. Unapenda hela tu. Wewe unajua maisha yao ndani wanaishi vipi? Waache waishi, watoto waache waje nafasi. Tena wewe mwenyewe kama umepata kihela chako unamwambia mke wangu shika, kanunue kidela uvae. Umeenda hali yako umekiona kiatu unamletea mkwe wako. Lakini yani wamama wengi ni wana roho mbaya kwa wakwe zao kiukweli yani. Maisha yao ni mabaya kwa sababu wewe unamfanyia hivi mtoto wa mwenzio. Kumbuka na wewe pia una mtoto wa kike. Mtoto wako akienda kunyanywasa huko anakoenda utajisikiaje? Manake usijifikirie tu, unafikiria fikiria na wewe pia una familia. Je, mtoto wako anakuletea matatizo kama mimi nanyanyasika, wewe utajisikiaje? Kwa wazazi tukishazaa, unajua mimi nina mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ina maana mwanangu naye ataenda upande ule na mwanangu pia nitaletewa upande ule. Kwa hiyo uishi naye sawa. Kutokana wewe unapomfanyia malipo wanasema ni hapa hapa duniani. Hela tunaenda hesabu tu. Kwa unachomfanyia mwenzio ipo siku na mtoto wako atafanyiwa.
Treatment za yule mjukuu kwa mama yake mdogo, mama yake mpya huyu zikoje yule mjukuu wako mtoto wa Khadija?
Afu hamna mtu anomjali kama yule. Anahakikisha mwanae kaoga, asubuhi anamvalisha, anaenda shule. Ni kama mama kwa sababu naye si ana watoto kwa mamake. Kwa hiyo ni kama mama tu ambaye anajali, sababu unajua wanasema ukipenda boga upende na ua lake. Kwa hiyo anamjali tu mtoto vizuri.
Hakuna ule unyanyasaji.
Hakuna. Sijajua labda baadaye, lakini sijaona kitu kama hicho kiukweli.
Saizi kila kitu wanaenda sawa.
Anaenda sawa jamani. Mimi naona yani wako vizuri kweli yani. Mpaka mtoto mwenyewe hata asipomuona mamake anamuulizia.
Unyanyasaji ule wa kupiga piga mtoto wa kambo. Unajua watoto wa kambo wanatesekaga sana hiyo.
Sana sana, lakini hakuna. Kwa Salama hicho kitu kiukweli hamna. So kama labda anasema kwa sababu namfagilia, ikitokea nasema, lakini kweli kiukweli bado hajamfanyia mazira hayo. Labda kwa sababu labda sisi tuko pale labda tunashinda nyumbani muda wote, sijajua. Lakini mtoto yoyote, hata wewe mwenyewe mzazi, ukiona mtoto wako akiingia chumba cha jirani anatoka haraka haraka, ujue yule jirani kamuonyesha sura ngumu. Unajua mtoto yule ukimwangalia hivi, hata chumbani kwako anakuangalia haingii, ujue huyu kuna kitu anafanyiwa kule. Lakini ukiona mtoto anapendelea chukua chumba cha jirani muda wote kaingia huko huko, ujue yule mtu anaishi naye vizuri. Kwa sababu mtoto naye ni ana akili. Hata huyo paka mwenyewe akikuona unamuona wote, ukimwona umemrushia jiwe, akikuona hapa apiti, anakuogopa. Kwa hiyo anaishi naye tu vizuri.
Juma anachukuliaje yale masuala ambayo Khadija ni kama anamnyanyasa sana Salama kwa sababu ya hii ndoa yake? Yaani anamnyanyasa kabisa kwa sababu anasema amevunjia ndoa yake.
Yeye Juma mara nyingi anampa tu muogo kwa sababu Juma kwanza, Juma sio muongeaji. Yaani katika mtu ambaye sio muongeaji ni ule baba. Sio muongeaji kabisa.
Kwa hiyo anaona ni kama kawaida au ni?
Yeye unajua sasa hivi Juma anachotumia yeye inabidi ni kumtia tu moyo huyo. Ina maana achane na yule mfamaji hivi na hivi. Hayo ndo maneno mwanamke anayataka kutoka kwa mume wake. Kwa sababu ingekuwa Juma anamkandamiza Salama amtetee yule, ingekuwa sio rahisi. Ina maana huyu anapata faraja kutoka kwa mume wake, bwana achana naye. Unajua mtu anaweza kukuletea umbea kwa mume wako. Unapomwambia mume wako anakuambia achana naye bwana, yule mnafiki hivi na hivi. Kwa hiyo mwanamke unalizika. Kwa wanawake sisi ni kitu cha tunalizikaga sana.
Labda yeye Salama mwenyewe hiyo kusumbuliwa sumbuliwa inamuumiza anavyoona kina mama Khadija, Khadija mwenyewe wanakuja wanamuingilia.
Inamuumiza kwa namna moja au nyingine, anajiona hayuko huru. Ila kwa upande mwingine mimi namwambiaje, wewe inabidi tu ujiamini, kwa sababu asikwambie mtu. Wanawake wako wengi sana, mpaka Juma amewaacha wote, amekuchukua wewe, amekuweka ndani. Ina maana umekuwa mke, unajulikana duniani mpaka kesho akhera. Kwa hiyo wewe kwanza unajiamini kwa namna moja au nyingine, unatamba yani. Ukipita sehemu unapita ni kifua mbele. Kwa hiyo mimi nachomwambia tu mkuu wangu, wewe jiamini, uko peke yako mama yangu. Atakayetokea yoyote kukushika sharubu, mimi niko pembeni yako kiukweli.
Kuna maneno yametoka hapa katikati kwamba Salama na mama yake wameshirikiana kumloga Juma, na ndio maana Juma ameamua kumuoa Salama na kumwacha Khadija.
Hayo sasa kiukweli mimi hilo swala huwa sitaki kabisa kuliongelea. Mimi ninachojua mapenzi ya mtoto na mwenzie. Kwa hayo mapenzi ya mambo ya kulogana tena hapo siyajui mimi anatoka wapi. Mimi ninachojua tu wenyewe walishakuwa na mahusiano wakaachana hivyo, wameamua tena warudishe mahusiano yao. Hivyo kwa sipendi kuliongelea sana swala kama hilo.
Lakini mwanao amekuwa akipitia hizi processes za kulogologo mara nyingi, ndio hicho tunachopata wasiwasi, sijui kama mama Salama naye kweli amefanya vitu hivi.
Huwezi kujua na yeye anaishi vipi kwa wanawake. Kama ana matatizo unarogwa, kama anasumbua anarogwa. Kama unasumbua, hata mimi namwambia kabisa Salama mwanangu, kama Juma anakusumbua hatulii, mloge. Kweli hata mimi mamako kiniambia baba mimi Juma sasa hivi simuelewi, anarudi sana leza usiku vimeseji kila ukicha kwamba twende nikupeleke sehemu. Mtulize. Kwa sababu anapohangaika analeteana malazi ndani ya nyumba. Unamtuliza. Kwani wanaume wengi wanalogwa kwa sababu gani? Kuleteana malazi. Kwa sababu wewe umetulia ndani, hauna mchepuko, hauna mpachuo, umetulia kimya. Sasa huyo mwenzio huyo wa ndani huyo hatulii, mama leo ana Mwajuma, kesho ana Salome, kesho ana hivi, message usiku kucha. Mtu unalala wewe ukishtuka unamkuta mwenzako yuko online tu. Ya kazi gani muda kama ndio unapoenda kwa mjomba, naomba niminyie huyo mtu pia Asimuone yoyote chini ya jua isipokuwa mimi tu na mama yake mzazi basi. Tuli unatulia. Tena unakaa boga inarudi saa 2 ndani. Maisha yanaendelea.
Tunapomaliza labda unaweza kumwambia nini Salama, hasa ukiangalia hizi scenario ambazo anaenda na anavamiwa sana na kina Khadija na mama yake?
Mimi ninachokuambia tu Salama mwanangu, kaza buti. Wewe mwenyewe sasa hapo ukilegea ndoa yako itakuponyoka mwenyewe kwenye mikono yako na uzembe wako. Kaza buti, usikubali kushindwa. Na vile ukiona haieleweki sana wewe Juma mwenyewe pia anakuchanganya. Milogo. Mloge kweupe, mimi nakupa go ahead. Mirogo itrendishi. Arudi nyumbani saa 2 mcheze karata baba na mama ndani. Ukiona muda wote Khadija, baba mama mroge. Mama yako fundi sana, mroge. Kwa kweli. Yake ndo maisha anayotaka inaelekea. Mimi naona mwanangu hatuli maana anarogeka.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na mamake na Juma. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.